Awali ya yote mimi ningependa kuwapa shukrani sana. Kwanza naomba nijitambulishe tena kwa sababu tumekuwa always siku zote mmekuwa mkituitikia wito wetu. Mimi naitwa Mzee, ni mkurugenzi wa Bmax Lounge, lakini pia Bmax pia Entertainment. Awali ya yote ningependa kushukuru kwa ujio wenu, kwa kuwa mmekuwa mkitukimbilia kwa kila jambo ambalo tumekuwa tukiwaomba tuje tushirikiane kwa pamoja, na kama tulivyokuwa tukisema siku zote kwamba Bmax kama Bmax sio tu sehemu ya kuja na kunywa pombe au kuja kuenjoy na kuondoka. Bmax tuna ndoto nyingi na tunatamani kufanya vitu vingi zaidi ya watu kuja kuenjoy na kuondoka majumbani kwao. Kwa hivi sasa tuna kitu kinaitwa Bmax Entertainment. Ni kitu na issue ambayo itakuwa inadili na issue nyingi za entertainment. Mliona mwanzoni tuna mabalozi, tuna nini, lakini pia hapa karibuni kupitia sehemu mbalimbali mitandao na nini, tulikuwa tumeona kuna kitu ambacho Mrs. Roma na yaani kipo chini yake Mrs. Roma. Kwa tukaona si vibaya pia tukajaribu kufuatilia na tukatafuta namna ya kuweza kushirikiana au kusupport, labda nitumie hiyo lugha. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta mawasiliano. I mean, ilikuwa ngumu kidogo, ilikuwa rahisi kwa sababu kulingana na mtu mwenyewe jinsi alivyo.
Nasema asante Bmax. Nilipopokea simu ya Bmax kwa mara ya kwanza, nilitaka kumtuma meneja wangu aje aongee na nyinyi, lakini kwa ukubwa wa kazi ambayo naifanya, kwa ukubwa ninavyoithamini nchi yetu, nikaona haitakuwa vizuri, na kwa sababu mshaongea na waandishi wa habari nitakuwepo, nikasema ngoja nije mwenyewe, lakini nilikuwa nisiwepo siku ya leo. Asanteni kwa kila ambacho mnakiofa juu yetu. Najua ofa ziko nyingi, zingine msijui kwa nini hujazitaja, ila asante.
Kamera tu inaniangalia.
Asanteni sana sana. Mimi kikubwa ambacho nachoweza kukisema kwa leo ni kutoa tu shukrani kwenu na pia kukaribisha kama kuna wadau wengine, maanake inaonekana kazi ninayofanya inaonekana, japo sio kwa ukubwa, ni ndo kwanza tunaanza, na kwa udogo ambao tunaufanya mmeweza kuona na mmeweza kusupport. Ina maana kitu chochote kikifanya kwa juhudi na kwa bidii, kuna watu nyuma yako kumbe wanaweza wakakiona na kukithamini. Kwa hivyo hivyo ambavyo unaweza ukakiona ni kidogo. So yani kikubwa nitasema na asante tu. Kama kuna wadau wengine ambao wanaona kwa ambacho wamefanya Bmax, naweza nikasema nawakaribisha. Tunahitaji support, bado ni wachanga, tunaanza, tunahitaji kukua. Kwa kama kuna mdau yoyote ambaye ataona hichi kilichofanyika leo, tunaomba milango yetu iko wazi. Kwa namba zetu zinaonekana, tunaposti mitandao ya kijamii na meneja yangu namba zake ziko pale, mtawasiliana naye, mnaweza mkatupata kwa namna yoyote. Kingine pia naweza nikashukuru uongozi wa vyuo vikuu, maanake kazi yangu mimi nafanya na wanafunzi wa vyuo pia. As kiongozi hapa ameongea, huyu ndo mtu ambaye ananisaidia kwenye upande wa vyuoni. Nafanya na wanafunzi wa vyuo tour, naita kwa upande wa vyuoni naita Royal Uni Tour. Tunasapoti alichokianzisha mama yetu Mheshimiwa Rais, tunasapoti katika kuendeleza kutangaza utalii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa sina kingine cha kuongea zaidi ya kusema tu nashukuru Bmax kwa kusupport kitu changu kidogo ambacho kinafanyika. Nawakaribisha watu wote Vikindu tarehe 8. Kwenye mitandao ya kijamii nimeweka posters, details zote za kuweza kushiriki na sisi siku ya tarehe 8. Asanteni.
Nashukuru sana. Na kwa kumalizia tu, hiyo package ya watu ambao Bmax itaenda kuwalipia kwa ajili ya trip tarehe 8 itachezeshwa draw siku ya Ijumaa hapa ndani ya Bmax. Kutakuwa na draw, itachezeshwa hiyo draw, wale watakao pass kwenye hiyo draw watapewa utaratibu, manager atatoa utaratibu hapa, watawasiliana, tutawasiliana na Mrs. Roma au manager wake pale, wataandaa utaratibu, watapewa utaratibu jinsi ya trip itakavyokuwa na taratibu zingine zote ambazo hiyo siku zitafuatia. Kwa hiyo tunashukuru sana, hatuna mengi zaidi hayo. Karibuni sana.
Kwanza naomba nikujibu kwa nini sijaongea kwa ukubwa kuhusiana na Nancy Tours. Kwa sababu ndo kwanza media tour inaanza. Kuna siku rasmi ambayo nita launch Nancy Tour kwa ukubwa na nitaieleza kwa ukubwa ambavyo unataka kuifahamu. Leo nimekaribishwa na Bmax.
Kwa hiyo sikutaka kuongea deep kuhusiana na Nans Tour, ila nina siku rasmi nitawaita, nitatambulisha Nans Tour. Leo mmepata bahati kama ndo tunaanza media tour, lakini kuna siku rasmi nitaitambulisha na nitaieleza kwa ukubwa hivyo. Kwa sasa hivi ninaomba mfollow mitandao yangu ya kijamii, na pia pale kwenye mitandao yangu ya kijamii kuna account ya business nimeipost, mnaweza mkaelewa kwa namna ambavyo itajieleza kwenye mitandao, ila kwa ukubwa zaidi naomba nije kwa siku nyingine tena nitaielezea zaidi. Alafu kwa nini nimeona, umesema kwa nini nimeona, kwa nini wanafaa?
Kwa nini wanafaa? Kwa sababu solution
Unapopata nafasi au opportunity, siku zote unatakiwa usiiache, uitumie. Wao sio kama nimeona wanafaa zaidi, ila wanafaa kwa namna ambavyo wao wameona inafaa kufanya kazi na mimi. Na mimi nimeona ni nafasi ya kipekee pia. Kama wana screen zao wanachapisha matangazo kwa kulipia na wamenipa ofa ya kuonyesha bure kwa mwaka mzima, ni nafasi ambayo mtu yoyote hawezi kuiacha. Ni sawa media yoyote ikakupa nafasi, hata kama ni media ndogo, ikakwambia nataka ulete tangazo la biashara yako ndani ya mwezi, au tuseme peji za mitandao tu ya kijamii, Nans Tour naomba tuwatangazie ndani ya mwaka for free. Hakuna mtu ambaye anaweza kaacha hiyo nafasi. Kwa hiyo sio kama nimeiona yenyewe ni ya kipekee sana, ila ni nafasi walionipa, yani ni kubwa sana kwangu na ni nafasi nzuri sana kwangu. Naweza yani kiukweli siwezi kuiacha. Yes. Yes, in short, yeah. Yani nachokifanya sio natangaza wanyama na au natangaza miti au natangaza madarasa. Natangaza vivutio vyote vilivyopo Tanzania. Umenielewa? Na kwa nini na umesema nafanya na wahusisha hao, kwa nini wao? Natangaza vivutio vya Tanzania kwa watu wote, kwa sababu sisi wenyewe hapo, kwa mfano nisongelee Vikindu ambayo iko mbele yetu. Kuna watu tu wa kawaida, yani ni mtu mzima kama wewe au mtu mzima kama mimi, unamwambia tunaenda Vikindu, anakuambia Vikindu ni wapi? Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya Tanzania vivutio vyetu tu vya ndani hatuvifahamu. Kwa hiyo natumia nafasi hii kutangaza vivutio vyetu vya ndani kwa watu wote wa Tanzania. Lakini kwa nini naingia kwa hawa wanafunzi? Wanafunzi ni watu ambao wako wana focus kwenye masomo yao tu muda wote, na wanavisoma vivutio vingi kwenye makaratasi, lakini wengi ukiwauliza hata Bagamoyo tu hapo hajai kufika, atakwambia kuna utumwa ulifanyika, lakini hajui ilikuwaje, ilifanyikaje. Kwa hiyo nataka wanafunzi pia waingie huku waone pia. Ndio maana naingia sana na wanafunzi, kwa sababu watu wengi, watu wazima ambao mtu ana maisha yake, ana uwezo wa kuchukua familia akailipia akafanya hivi. Nafanya vitu na wanafunzi kwa sababu nawapunguzia cost cha kwanza, ili wawe rahisi wao kwenda kutembelea baadhi ya vivutio vyetu vya Kitanzania. Lakini tu kwa kukujibu kwa urahisi tu, sio tu wanafunzi, wa Tanzania wote. Asante. Kwa sasa ni project inasimama kama kwenye kampuni ya Nans Tours, japo kwa namna yoyote lazima utaingia kwenye serikali tu. Hamna namna ambavyo unaweza kufanya project yote inahusisha Tanzania usihusishe serikali. Kwa hiyo ili tufike kwenye vivutio vyote lazima tuwatafute watu wa serikali. Umenielewa? Sio kama napata fund kutoka kwa serikali, hapana. Lakini serikali inahusika kwa sababu lazima upate vibali kutoka kwa serikali. Kwa mfano, narudi kwenye tour yangu ya kesho kutwa, mkuu wa wilaya wa Vikindu ametupokea, tumeongea naye na yeye ndo aliotukaribisha. Maanake before hujaandaa tour lazima uende site ukaione ikoje, ili nikikupeleka wewe mimi nisiwe mgeni. Kwa hiyo tulipokelewa na mkuu wa wilaya, afisa utalii wa kule. Kwa hiyo tayari hapo nishaihusisha serikali na tayari yuko tayari kutupokea kwa siku nyingine, kesho kutwa nikienda na yeye atakuwepo. Kwa hiyo tayari hapo serikali inahusika kwa namna hiyo. Sijui nimeijibu swali lako. Asante. Kwanza kwa leo nilikuwa natamani sana nihusishe na maswali ya Nans Tour Dips kuliko kumhusisha na Roma cha kwanza, lakini nitalijibu swali lako kwa sababu pia limehusisha kampuni. Ana play part gani katika Nans Tour? Cha kwanza ni mtu ambaye amebariki. Unajua huwezi kufanya kitu bila kubarikiwa. Mimi niko kwenye ndoa. Cha kwanza huwezi kufanya chochote bila ruhusa yake. Roja unajua, siwezi ongea. Mimi hata interview sasa hivi nisingekuwepo kama sijaruhusiwa na baba Ivan. Anabariki ninachokifanya na ana support kwa namna hiyo ambavyo mimi naona ni kubwa kwangu. Na that's why ndio maana nikasema ilikuwa so press ya kwangu ya kusema na launch Maybe ningekuja siku ya kulaunch ningeeleza vitu vingi ambavyo na yeye amesupport nyuma yangu hadi sasa hivi ilipofika. Na kuhusiana na yeye yuko kule, yes, kuna connection za international. Nitakuja kuzieleza zaidi, ambaye yeye yuko kule anatusaidia kwa upande wake. Yes.